Wa min alqaswati ma'a zawjati, na miongoni mwa ukatili ambao tunawafanyia hawa wake zetu, dharbuha wa ihanatuha, ni pale mwanamume anapoamua kumpiga mke wake na kumdhalilisha mke wake. Baadhi ya sisi wanaume tuna mikono ya haraka sana. Mwanamke anapokukosea kitu kidogo tu, cha kwanza kinachofuata huwa ni nini? Ni mkono, na kumdhalilisha tena mbele ya watoto wake mwanamke kama yule. Fayataadda alaiha biyadihi wa nahwi dhalik, inafikia mahala anamdhalilisha yule mwanamke, anamsambaratisha yule mwanamke kwa kutumia mkono wake. Ama hatujaona Sheikh, kuna wale ambao wanaishi kwenye nyumba za kupanga Sheikh. Kuna mtu ana sijida kubwa kama kikombe cha kahawa, lakini ikifika usiku unamsikia mke wake kageuka ngoma, anakung'utwa ajabu. Ukija ukimuuliza shekhe, vipi, mbona kila usiku mimi nasikia fujo, mke wako unamtandika, kuna tatizo gani shekhe? Anakwambia hayakuhusu, fata yako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Najua kuna wanaume hapa wana aya ambayo wanaitegemea, si ndio? Wakad yastadillu ba'du al-azwaji ala fi'lihi hadha biqauli llahi jalla fi ula, na huenda ikawa kuna wale ambao wanafanya vitendo hivi wakatolea dalili aya ya Mwenyezi Mungu kwa haya matendo wanayoyafanya. Aya gani hiyo? Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wallati takhafuna nushuzahun, na wale wanawake ambao mnahofia utovu wa adabu wao na utovu wa heshima wao, faidhuhun, Allah anasema nini? Wapeni mawaidha kwanza. Ukishamuona yule mwanamke ndani ya nyumba heshima yake imepungua kwako, basi jambo la kwanza mpe nini? Mpe mawaidha. Na haya mawaidha, kama utahisi ya kwamba wewe unashindwa katika kumpa yale mawaidha kama mwongozo, basi tafuta ustadha, tafuta ustadhun, na maanisha sheikhuna au sheikha, aende akamnasihi nani? Yule mke wako, ampe mawaidha. Hii ndiyo njia ya kwanza. Ikiwa sasa yale mawaidha hayakufanya kazi, Allah ndo anasema wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika malazi. Yani mwanamke ambaye hana heshima kwako, umempa mawaidha, umetumia kila aina ya njia katika yule mwanamke kumnyoosha, basi ikafikia mahala hakuelewi kwa mawaidha uliyoyatoa. Wewe mwanamume watakiwa ufanye nini? Ujidhalilishe. Kitanda cha kwako, si ndio maana yake hiyo? Umenunua mwenyewe. Pale ukumbini pale sitting room kuna mijikochi mikubwa mizuri, usiende kulala kule, utakuwa mjinga. Pale pale chini pale ubavuni mwa kitanda, mwache alale juu ya kitanda, wewe tandika kama ni kikoi chako pale, lala pale. Waweza shekhe? Utajiona we ni bwege, si ndio? Utajiona we mjinga, lakini hii ni dawa Allah anakupa shekhe. Muhame yule mwanamke ambaye ana mapenzi ya kweli kwako wewe, kile kitendo cha kukuona umelala chini, kitanda umekinunua mwenyewe, kila kitu ndani ya nyumba ni wewe, atajihisi dhiki na tabu, hatohisi amani, hawezi kupata usingizi. Itabidi afanye nini? Akufuate pale chini. Mume wangu we, hapana, hapa ulipofikia sasa tunaenda mbali, nimekubali nina makosa, rudi kitandani, sitorudia tena. Lakini ikiwa ni yule mwanamke ambaye anakwambia lala hata mwaka mzima hapo, huo ni mabadiliko kutoka kwa Allah. Sasa ndio inakuja ya ngapi? Ya tatu. Mwenyezi Mungu anasema nini? Wadribuhunna. Sasa hapo wapigeni. Tutaangalia ni kipigo cha aina gani, maana hapa sasa wale ambao wana mkono wa haraka wasema, si unaona hapo umeruka mikojo, umekanyaga mavi, si umerudi pale pale. Kuwa makini. Wadribuhunna, wapigeni hao wanawake, Fa in ata'nakum, lakini watakapowatii wakabadilisha yale matendo yao, fala tabghu alayhinna sabila, msiwatafutie njia nyingine ya kuwadhulumu hao wanawake. Mwanamke ashaamua kubadilika, basi we mwanamume rudi sawa ndani ya nyumba, sio unamwambia mwaka mzima tutaishi hivi kama maadui ndani ya nyumba, utatafuta matatizo mengine. Kaangalie Suratul Nisa aya nambari 34. Wa hadha laysa fi haqi kulli zawja, na hili jambo la kipigo halimstahiki kila mke, sio kila mwanamke anayeolewa kwamba anapigwa. Wa innama fi zawjati nashizi, na hiki kipigo kinakwenda kwa yule mwanamke ambaye hana heshima na adabu, hana heshima na adabu. Lakini hiyo ni baada ya kutumia njia ngapi? Zile mbili za kwanza. Umempa mawaidha, umemuhama kitandani, ukaona bado sasa huyu mwanamke anajifanya yeye hanielewi, sasa hapo ndo unapiga kipigo. Walmar'atu nashizu hiya, na mwanamke ambaye hana heshima na adabu ni yule almurtafi'atu ala zawjiha, huwa anajitweza na kujikuza kwa yule mume wake pale ndani ya nyumba, anaona yeye ndio yeye. Na hata mwanamke akidanganywa na wenzake ama akadanganywa na kile kioo kwamba yeye ni mzuri, na wewe ambaye unamuoa kama wahesabika ni bahati mbaya kumuoa, umeweka chuma ambacho sio cha thamani yako, basi mwanamke yule anakuwa juu yako. Huyu ndio mwanamke ambaye ni mtovu wa heshima na adabu. Walmuridhatu anhu, na yule mwanamke ambaye kwamba mwenye kupinga amri ya mume wake, atarikatu li amrihi, yani yeye kazi yake ni kuacha tu amri ya mume. Nimekwambia leo usitoke, hata kama wanaenda kumsalimia mamako, naomba usitoke mpaka nitoke kazini nije tuende na wewe kwa mama tukamsalimie. Wewe ukija utakuja ona bonge moja la askari kwenye mlango, kuna mkufuli mkubwa, wapiga simu, salamu alaykum. Alaykum salam, vipi, uko wapi? Ah, mimi nilikutangulia bwana, niko kwa mama. Si nimekwambia usiniambie maneno hayo. Mwanamke mwenye kupinga amri ya mume wake. Almubghidatu lahu, mwanamke ambaye anamkasirisha mume wake, huyu ndio mtovu wa heshima na adabu. Sasa yaangalie haya, kama yapo baada ya kuwa umetumia zile njia mbili zimekataa kufanya kazi, basi tumia kile kipigo. Tutaeleweshana kipigo cha aina gani. Nenda kwenye tafsiri Ibn Kathir utayapata hayo maneno. Wakad ajmaa almufassirun, na hakika wamekubaliana wanaotafsiri aya za Qur'an ala anna darba huna, ya kwamba kile kipigo cha kumpiga mwanamke sehemu hii huwa darbu taadibiyu, ni kipigo cha kumwadabisha, cha kumtia adabu, ghairul mubarrih, sio kipigo cha kumuumiza. Qala al-Hasan al-Basri, amesema mwanachuoni Hasan al-Basri, yani ghaira muathirin, isiwe ni kipigo cha kumwathiri yule mwanamke. Leo mtoto wa watu akiamka asubuhi ana milima tofauti tofauti, hapa ana Kilimanjaro, hapa ana Mount Kenya, hapa mambo gani shekhe? Tena hufai kumpiga kwenye uso, sio mwanamke tu, ndugu yako yoyote Muislamu mumekorofishana ikafikia ubinadamu, mkavamiana, mkaingiana kwenye mili, haufai kumpiga sehemu ya wapi? Uso. Hii ni sehemu tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.